Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd, fa nas'alullah al-azim bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula an yaj'ala majlisana hadha majlisan mubaraka wa an yarzuqana al-ilma an-nafi'a wal 'amala as-saliha. Kama ambavyo imetangaziwa kwamba daura hii katika muda wa sasa utakuwa katika kitabu cha Al-Wasail Al-Mufida lilhayati As-Sa'ida cha Sheikh Al-Allama Abdurrahman Ibn Nasir As-Saadi rahimahullahu ta'ala. Na kitabu cha Al-Wasail Al-Mufida lilhayati As-Sa'ida ni katika miongoni mwa vitabu nafia jidda, ni katika risala ambazo ni nafia jidda, katika risala alizozitunga Sheikh zilizokuwa zenye manufaa sana, hasa hasa katika wale ambao wanajishughulisha na elimu za dunia, kama ambavyo imetangaziwa kwamba ni daura ya wanafunzi wa vyuo. Kwa hiyo kitabu hichi Alwasail Almufida kitawasaidia wao sana, na vile vile ni kitabu vile vile ni muhimu kwa watu wengine vile vile, kwa sababu maudhui yake ni maudhui ambayo ni hadithu saa, yani ni mambo ambayo yalokuwepo haya yanayozungumzwa kwa sasa hivi. Kila mmoja ukimkuta anazungumzia kuhusiana na alhaya as-saida, maisha bora ni yapi? Maisha bora ni yapi? Ni swali la msingi sana ambalo kila sehemu na kila mmoja pirika zake zote anatafuta maisha yaliyokuwa bora, na kila mmoja anataka kuishi katika maisha yaliyokuwa bora. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kinahitajika kisomeshwe na watu wakielewe kwa makini. Na kuhusiana na mtunzi Sheikh Abdurrahman As-Saadi rahimahullah, jina lake ni Abdurrahman ibn Nasir ibn Abdullah Al-Saadi. Abdurrahman ibn Nasir ibn Abdullah Al-Saadi, ambao amezaliwa katika Madina Unaiza, katika mji wa Unaiza. Amezaliwa Unaiza, ambao Unaiza kwa wale ambao wanaijua Saudia ipo katika sehemu inayoitwa Qasim. Qasim kuna sehemu inaitwa Unaiza, na Qasim ni katika vitongoji vya Najd. Najd, ukisikia Najd basi ndani yake kuna hiyo Qasim na ndani yake kuna hiyo Unaiza. Na wengi katika ulama wa Hijaz, ulama wa Saudia, wengi wao wanatoka Najdi. Kuanzia Muhammad bin Abdul Wahhab ametoka Najdi, Ibn Uthaymeen ametoka Najdi, Abdullah Babutain vile vile ametoka Najdi, na wengine wengine. Ni mji ambayo ni miji katika miji ambayo inatilia umuhimu sana masala ya ilmu na imetoa watu wengi ambao ni ulama, ni wanawachuoni. Na kuhusiana na maisha yake kiufupi, kwamba amezaliwa katika wakati ambao baba yake amefariki hali ya kuwa yeye yupo mdogo sana. Kwa hiyo ameishi yatima, yake amefiliwa na baba yake hali ya kuwa yuko mdogo, lakini alikuwa ni mtu ambaye mwenye akili iliyokuwa nzuri na mtu ambaye anapupa katika kutafuta ilmu, na ni mtu ambaye alikuwa Allah amemuongoza katika ilmu katika wakati uliokuwa mdogo, kiasi ambacho amemaliza kuisoma vizuri Qur'ani na kuihifadhi katika miaka 12. Miaka 12 Sheikh Abdurrahman As-Saadi ashamaliza kuihifadhi Qur'ani na ashamaliza vizuri Qur'ani miaka 12. Na ameanza kutafuta ilmu katika miji ile aliyozaliwa, miji ya Unaiza, akachukua ilmu kwa wanachuoni wa Unaiza. Katika mashekhe wake ni Ibrahim ibn Hamad ibn Jasir. Ibrahim ibn Hamad ibn Jasir, huyu ni katika mashekhe wake wa mwanzo ambao waliomsomesha. Na vile vile katika mashekhe zake ni Salih ibn Uthman, ambaye huyu alikuwa ni qadhi Unaiza, ni qadhi wa Unaiza, vile vile ni katika mashekhe wake. Shekhe kama inavyojulikana kwa wanafunzi ni mutafanni, ana fani nyingi, ni usuliyun, faqihun na nyingine nyingineyo katika fununu za ilmu. Vile vile ni katika wanachuoni wa tafsiri ambao ana inaya shadida fi ilmi tafsir, ana kutilia umuhimu kulikuwa kukubwa katika ilmu ya tafsiri. Katika baadhi ya vitabu ambavyo wameviandika katika tafsiri, mathalan Taysirul Karim Arrahman fi tafsiri Kalami al-Mannan ambayo ipo katika mijeledi 8, Taysirul Karim Ar-Rahman fi tafsiri Kalami al-Mannan. Kadhalika katika vitabu ambavyo wameviandika katika ilmu ya tafsiri, Taysirul Latif Al-Mannan fi khulasati tafsiri al-Quran, Taysirul Latif Al-Mannan fi khulasati tafsiri al-Quran. Na katika yale aliyoandika vile vile kuhusiana na tafsiri, aliandika qawaid, yani qaida ambazo zinamwezesha mwanafunzi kujua Qur'ani ikizungumza hivi ufahamu nini, yani kumsaidia hizi qaida ambayo wengi katika wasekula wanasema sheria au formula, lakini ni misingi ya ujumla ambayo inamsaidia mtu akiwa nayo misingi hiyo anaweza kuizingatia vizuri Qur'ani na kuifahamu Qur'ani kwa ufahamu uliokuwa mzuri. Ni kitabu muhimu sana kwa wanafunzi, ambayo ni risala ambayo ni Al-Qawaid Al-Hisan li tafsir Al-Quran, Al-Qawaid Al-Hisan li tafsir Al-Quran. Hii risala ni muhimu sana kwa wale ambao wanataka kuifahamu na kuizingatia kwa umakini Qur'an. Na ana katika qawaid fiqhiyya ameandika manzumatul qawaid al-fiqhiyya ambayo ni manzuma sahala jadhaba, manzuma nyepesi ambayo inavutia, rahisi sana kuihifadhi. Na ana vile vile katika usul fiqhi ar-rasail, ana risala moja inaitwa ar-risala al-latifa fi usul al-fiqh. Ni risala muhimu sana kwa kuanzia, na ameandika mambo mengi ya usul fiqh, na kadhalika amejikita katika misimamo ya muhaqiqun katika wale watu wa usul fiqh. Kwa hiyo ni risala vile vile muhimu. Katika vitabu vyake vile vile Al-Irshad ila ma'rifati al-ahkam, na katika vitabu vyake Ar-Riyad an-Nadhira, na katika vitabu vyake Bahjatu Qulubi al-Abrar, na katika fiqh vile vile ameandika. Sheikh alikuwa na yadun tula, ana mkono mrefu, katika kila sehemu alikuwa akiandika andika. Katika fiqh ameandika Manhaju Salikin wa Tawdihu al-Fiqh fi ad-Din, Manhaju Salikin wa Tawdihu al-Fiqh fi ad-Din. Ni kitabu kizuri sana kwa fiqh, hususan kwa wale ambao wanaanzia katika fiqh, na wale ambao washafika mbali basi vile vile hawawezi wakajitosheleza kwa kiacha hichi kitabu. Na katika vitabu ambavyo vizuri hususan katika wakati wetu ambao watu wameenea katika mambo ya vilevi na mambo mengine, ameandika risala kuhusiana na sigara, akaandika hukmu shurbi dukhan wa bai'ihi wa shiraihi, hukumu ya kunini kuvuta sigara na kuiuza na kuinunua. Hichi kitabu kizuri hususan katika wale baadhi ya watu ambao kuna sehemu watu wanashubha kuhusiana na sigara halali au si halali, basi ameandika hii risala ambayo ni yenye manufaa, hukmu shurbi dukhan wa bai'ihi wa shiraihi. Na vile vile kwa wale ambao wanataka kufahamu zaidi masala ya fiqh ambayo yanafungamana na misimamo ya Sheikh, na vile vile katika masala ya aqida na masala mbalimbali. Yani almuhimu mtu ambaye anataka kufahamu fatawa za Sheikh, basi kuna fatawa imetoka Al-Fatawa As-Saadiyya, ukiwa nayo utapata fatawa zake mbalimbali kuhusiana na masala ya kielimu. Na vile vile kwa wale makhatibu, na siku zote tunasisitiza khatibu wa khutaba, wenye kutoa khutba, siku zote sisi tunasisitiza kwamba wajikite sana katika kuangalia kauli za wanawachuoni na wasitumie akili zao zaidi, na vile vile wasitumie ushabiki katika khutba na wasipelekwe na awatif. Tunasema awatif kama ni aina fulani ya ushabiki, mtu akawa anazungumza katika khutba kwa ushabiki au kwa yale ambayo anapelekewa na nafsi yake, si mambo mazuri, na haya ndio yanapelekea matatizo katika miji na matatizo katika kwa wanafunzi baina yao na vile vile kwa wanafunzi na masheikh. Hasa katika watu ambao wanatakiwa wajishughulishe sana na kusoma ni hawa khutaba, kwa sababu wakitengenea wao karibuni umma wote au karibuni umma mwingi umetengenea. Lakini khutaba hawa makhatibu wakiwa hawataki kusoma na wao wanataka kuzungumza, hawa wakiharibikiwa watu wengi wameharibikiwa, kwa sababu watu wengi Ijumaa wanajazana na kuwasikiliza hawa makhatibu na wanaona ni katika mashekhe waliokuwa wakubwa. Kwa hiyo hawa wanatakikana wajikite hutuba za wanachuoni zilikuwa vipi, wajifunze katika hutuba za wanachuoni, waangalie kauli za wanachuoni na wasitangulize wao kama wao zile kauli zao na mambo yao. Hasa vile vile kwa wale watu wa hutuba, anayo pia hutuba mimbaria. Hutuba mimbaria ya Sheikh Saadi ipo, ambayo ni nafia jidda, ina manufaa sana, na utakuta mada ambazo zinaendana na asri yetu, kwa sababu ni muasir, wanachuoni wa zama za sasa.
rahimahullah. Kadhalika katika vitabu vyake Al-Haqqul Wadih Al-Mubin bisharh Tauhid al-Anbiya wal Mursalin, Al-Haqq Al-Wadih Al-Mubin bisharh Tauhid al-Anbiya wal Mursalin. Kadhalika vile vile katika tunajua Ibn Qayyim ameandika Nunia ambayo inazungumzia masala ya aqida. Sheikh Saadi ameweka baadhi ya taalik na tawdhihat na kuweka wazi hii Nunia. Kwa anataka pia nayo katika kitabu muhimu Tawdhihu Al-Kafiya Ash-Shafiya ya Nunia ya Ibn Qayyim. Al-Kafiya Ash-Shafiya anakusudia Nunia ya Ibn Qayyim. Kwa hiyo haya nao tawdhih. Na ana mengi katika vitabu ambavyo tukivitaja inawezekana ikawa imechukua muda. Almuhim, amefariki shekhe kwa maradhi ambayo yalikuwa yanamsumbua, na usiku wa Alhamisi 23 min Jamada Thania, 23 katika Jamada Thania mwaka 1376 amefariki shekhe katika mji wake Unaiza. Shekhe amefariki Unaiza 1376 Hijiria, na ameacha athari iliyokuwa kubwa mpaka leo sisi tunanufaika, rahimahullahu rahmatan wasi'a. Na katika kitabu ambavyo amevitunga ni hichi Alwasail Almufida, na lengo lake kuonesha sababu au yale mambo ambayo yatamfikisha mtu katika uhai au katika maisha yaliyokuwa bora, kwa sababu katika zama zetu hizi kuna tatizo la watu wengi kutaka maisha yaliyokuwa bora. Sasa katika kuyajua maisha bora ni yapi, wengi katika watu wanakosea. Kuna wengine wao wanaona maisha bora ni kuwa na pesa, lakini ukitizama wano pesa pia na wao wanajikuta wapo katika huzuni na majonzi yaliyokuwa makubwa. Kwa hiyo maisha mazuri sio kuwa na pesa. Wengine wao wanasema maisha mazuri ni kutokuwa na pesa, lakini ukiwaangalia waliokuwa hawana pesa na wao wanaishi katika huzuni na majonzi yaliyokuwa makubwa, na wanatamani na wao wawe na pesa. Kwa hiyo maisha mazuri pia sio kutokuwa na pesa. Wengine wanaona maisha mazuri ni kwenda Ulaya. Wengine wanaona maisha mazuri ni kujikita katika elimu za sekula. Ukiwa sekula, ukisoma vizuri sekula, ukawa profesa unasomesha chuoni, basi utakuwa na maisha mazuri. Lakini vile vile ukija kwa maprofesa ambao wanasomesha chuoni, unakuta vile vile kuna huzuni na majonzi, na unakuta wanajuta kuna baadhi ya mambo yamewapita katika maisha yao. Kwa hiyo maisha mazuri vile vile sio kusoma na kujikita katika elimu za sekula. Unakuta wengine, nini maana maisha mazuri? Maisha mazuri uwe una sababu chako kilichokuwa kizuri, lakini unaweza kuwakuta watu wana sababu iliyokuwa nzuri, lakini vile vile hawatulizani. Kwa hiyo maisha mazuri ni yapi na maisha bora ni yapi? Hili ni tatizo la dunia. Dunia nzima lina tatizo hili, kutokujua vipi mimi nitafikia katika maisha bora ni tatizo. Na tatizo linakuwa kubwa zaidi kwa wale ambao hawajapita katika misingi ya dini. Ndio maana unakuta wengi katika watu kwa kutafuta maisha bora wanaingia katika rasimalia, yani yeye apate pesa katika namna yoyote, sawa sawa akimdhulumu mtu, sawa sawa akimuua mtu, lakini apate pesa, sababu anaona pesa ndiyo life. Wengine almuhimu, kuna mambo mengi ambayo ya kusemwa katika maisha mazuri. Kwa hiyo ni katika mada ambayo inatakikana isomeshwe na watu waizingatie vizuri, na vile vile katika risala hii itakusaidia kuondosha majonzi katika dunia hii na kuondosha stress. Bora tuseme sekula zaidi, sisi kuna sekula, kuondosha stress, au sio? Au nini? Kuondosha huzuni na majonzi. Unajua watu wengi katika maradhi ukifuatilia mahospitalini na sehemu nyingine wanakufa kwa sababu ya stress, yani majonzi. Mtu anawaza biashara yake isije kamuondoka, au anawaza haya aliyokuwa nayo yasije akamtoka, au anawaza mwingine unasikia kafa kwa sababu kaondoshwa katika kile cheo chake, cheo kapewa mtu mwingine, kwa hiyo kapata stress, kafariki kwa stress. Kwa hiyo hichi kitabu na hii risala ukisoma, matatizo haya yataondoka. Kadhalika wagonjwa wengi ambao walopata yale maradhi ambayo hayawezi kutibika wanahitajia kukisoma hichi kitabu, kwa sababu kitaondosha sehemu kubwa katika dhiki ya maisha yao, kwa sababu ameyazungumza shekhe namna gani ya yule mtu ambaye amebana na matatizo ambayo hawezi kuondoka katika matatizo yake, afanye vipi ili ajikute yupo katika inshirahu sadr, Yani kifua chake kimetulizana, wala hana majonzi wala hana mambo mengine. Kwa hiyo hii risala katika wakati wetu ni risala ya kukaririwa na kukaririwa na kukaririwa. Hata wanafunzi wanatakikana wakaririwe, kadhalika ma university hayo zikaririwe hizi na sehemu, sababu ni mambo ambayo ni muhimu sana, na bila ya mambo haya ndio unakuta mtu anapata pesa, anaishi katika jumba la ghorofa, anaishi katika nini, lakini unamkuta kila siku anakondeana. Tatizo nini? Tatizo ana jambo linamtokota ndani kwa ndani, ana maradhi ambayo yanamuumiza ndani kwa ndani, ambayo suluhisho lake ni risala hii. Ukisoma risala hii basi naondoka hayo mambo. Kwa hiyo ninachokitaka kwa wanafunzi waipitie vizuri hii risala na waandike nukta nzuri na muhimu, ili hizi nukta zilizoandikwa na shekhe zije kuwanufaisha wao baadaye, au ziwanufaishe kuanzia sasa na kuendelea, na waje wanufaishe wenzi wao baadaye. Yaani ukisoma risala hii huhitaji wewe kwenda kwa mtu wa ushauri nasaha. Yaani wewe Muislamu enda kugonga mlango wa mtu kwa ushauri nasaha na nini, huhitaji. Inakutosha wewe ukae na risala yako uisome vizuri, na ukishaifahamu basi wasiwasi wako utakuondoka. Na almuhimu nimezungumza kwa ujumla ili watu wajue ile maudhui ya kitabu. Anasema muqaddimatul muallif, muqaddima wa mtunzi. Muqaddimatul muallif, muqaddima wa mtunzi. Anasema alhamdulillah alladhi lahu alhamdu kullu, sifa njema anastahiki Allah ambaye kwake yeye kuna zile sifa njema za ukamilifu zote. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na ashuhudia kwamba hapana mola basi kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu, hali ya kuwa peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake. Sallallahu alayhi, sala za Allah ziwe juu yake, wa ala alihi, na juu ya jamaa zake, wa ashabi, na masahaba zake, wasallam, na vile vile amsalimishe na majanga. Amma ba'd, ama baada ya hayo, baada ya huu muqaddima, anasema Sheikh, siza muqaddima, yani muqaddima nafia, utangulizi muhimu sana ambao unakueleza kile ambacho anachokusudia katika risala. Anasema fa inna rahata alqalbi, hakika raha ya moyo. Ukitaka raha ya moyo, raha ya moyo, raha inayopatikana katika moyo, wasururahu, na surur, surur ni furaha, na furaha ya moyo, wazawala humumihi wa ghumumihi, na kuondoka kwa majonzi yake. Yani hapa tunataka tuwe watu wa fiqh lugha. Wakati mwingine kuna vitu, kuna huzn na kuna hamu na kuna ghamu, vyote kwa maana ya huzuni, lakini vinatofautiana. Wakisema huzn wanakusudia fima madha, zile huzuni za yale mambo yaliyopita. Kama kuna jambo lililopita unahuzunika nao, hii inaitwa huzn. Wakisema hammun wanakusudia fil mustakbal, mtu kuwa na huzuni katika jambo ambalo litakalokuja. Mfano mpaka sasa hivi kijana hana kazi, wengi katika waliomaliza sekula hawana kazi, unakuta wanapata na hamu, au jamaa yake ndiyo humumu, ana majonzi na yale ya mbele, nitafanya nini mbele, mpaka sasa hivi na digirii moja lakini sina kazi. Hii inaitwa hamu, ni huzuni ya mbele, ya jambo la mbele ambalo halijaja bado. Na ghammun ambayo jambo yake ndio hiyo ghumumu, ni inaunganisha vitu viwili, ni huzuni ya jambo ambalo limekupita na bado linaendelea mbele, yani huzuni ya madhi wal mustakbal kwa pamoja, hii ndio inaitwa ghamu. Kwa hiyo hivi ni vitu vitatu ambavyo vyote ni huzuni, lakini mmoja maana yake ni jambo ambalo lishapita, ni huzuni ishapita. Pengine ulikwenda kuposa huko hujakubaliwa, ashaolewa yule mwanamke, hii inaitwa nini? Hii huzuni, sio? Na yawezekana ghamu, kama tulivyotoa mfano wa kazi na ajira, au mfano wa biashara yako haiendi hii biashara, mbele itakuwaje hii biashara? Hii ni hamu, hamu ni mustakbal. Lakini una jambo ambalo linakutokota mpaka sasa hivi hujui vipi. Yaani pengine wale walikuwa wale baadhi ya wale wanafunzi ambao wameomba wamepeleka maombi Jamia Aljamia Alislamia, mpaka sasa hivi wameambiwa tahta dirasa.
Kwa hiyo tahta dirasa hawajui wako vipi, huko nyuma hawajachaguliwa mpaka sasa hivi, hawajui jambo lao liko vipi mpaka kesho anaendelea. Hii ni nini? Ni ghamu. Kwa hiyo nadhani nitakuwa nimeweka wazi katika hayo mambo. Kwa hiyo anasema shekhe, wazawala humumihi, na kuondoka na huzuni zile za mbele, wa ghumumihi, na zile huzuni ambazo zilizopita na zinazokuja. Huwa almatlab likulli ahad, ndiyo matafuto ya kila mmoja. Kila mmoja anatafuta jambo hili, kila mmoja anatafuta moyo wake uwe na raha na asiwe na huzuni hata ya aina moja. Wabihi tahsulu alhayatu at-tayyiba, na kwa jambo hili ndio yanapatikana maisha yaliyokuwa mazuri, maisha mazuri yasiwe na huzuni. Wayatimu surur walibtihaj, na inapatikana ndani yake furaha. As-surur ni furaha, walibtihaj na ibtihaj ni furaha nayo. Walidhalika asbabun, Sheikh anasema nalipata hii, ukitaka uwe na furaha wewe ya moyo na uwe usiwe na huzuni, basi anasema asbabun. Walidhalika, lina jambo hilo asbabun dinia, kuna sababu za kidini, wa asbabun tabiiya, na kuna sababu za kimaumbile, wa asbabun amaliya, na kuna sababu za kivitendo za amali. Ina maana kumbe maisha bora yana sababu. Sababu hizo zimegawika katika makundi matatu. Kuna sababu za kidini. Kutokuwa na dini sahihi ni sababu ya wewe kutokuwa na maisha bora. Na kuna sababu tabiia, kuna sababu za kimaumbile. Kuna mambo ukiyafanya wewe kwa maumbile yako yatakupelekea ukose yale maisha yaliyokuwa bora. Na vile vile kuna asbabu amalia, sababu za kivitendo. Kuna matendo ukiyafanya utapata maisha bora, na kuna matendo ukiyafanya hutopata nini? Maisha bora. Kwa hiyo sababu zimegawika katika matabaka matatu. Wala yumkinu ijtima'uha kulliha, wala haiwezekani kukusanyika yote illa lilmu'minin, isipokuwa kwa waumini. Waumini hizi sababu zote zinakusanyika kwa wao. Wa amma man siwahum, ama wasiokuwa waumini, fa innaha wa in hasalat lahum min wajhi, hakika hata kama itapatikana kwa wao maisha bora katika namna fulani, wa in hasalat lahum min wajhi, hata kama itapatikana kwa wao katika namna fulani, wa sabab, na sababu fulani, yujahidu uqalauhum alayhi, ambao wanapambana wale wenye akili wao katika hilo jambo, fatatuhum min wujuhin, itawapita wao hilo jambo la maisha bora katika namna nyingi, ambao anfa, ambao zina manufaa zaidi, wa athbat, na ndio zenye kuthibiti zaidi, wa ahsan, na zilizokuwa nzuri, halan wa maala, katika maisha ya sasa na katika maisha ya nini, ya baadaye, yani kisasa na kibaadaye. Ina maana hii nukta muhimu sana Sheikh anaosema. Sheikh anasema maisha bora yanapatikana katika sababu hizo ambazo tumezitaja, sababu dinia, tabiia, na vile vile ni sababu ambazo ni amalia. Na hizi sababu haziwezi zikakusanyika isipokuwa kwa waumini. Mtu ambaye si Muislamu, hata kama atakuwa anapambana katika kupata maisha bora, Sheikh anasema atayapata maisha bora katika namna fulani, lakini atakosa namna nyingine ambazo ndo zina manufaa zaidi na zinathibiti zaidi na ambazo zitamthibitisha katika maisha yake ya sasa na maisha yake ya baadaye. Atayakosa hayo, hawezi kuyapata. Kwa hiyo sharti ya mwanzo, kama unataka maisha yaliyokuwa bora, basi lazima ushikamane na dini ya sawa, kwa sababu kushikamana na dini ya sawa ndo haya yatakusanyika. Lakini ukisema dini uweke pembeni, utafute maisha kwanza, hapo unajiingiza katika jambo ambalo wewe mwenyewe hulijui. Yaani hutopata maisha yaliyokuwa bora na dini hutoipata, utakuwa katika wale khasira dunia wal akhirah, waliokula hasara duniani na akhira. Anasema Sheikh, walakini saadhkuru birisalati hadhihi, lakini mimi nitataja katika risala yangu hii ma yahdhuruni min alasbab, yale ambayo yananihudhuria katika sababu mbalimbali, lihadha almatlab al'a, kwa jambo hili kubwa ambalo linalotafutwa, alladhi yas'a lahu kullu ahad, ambao analihangaikia kila mmoja. Faminhum man asaba kathira, wapo katika watu waliopata sehemu kubwa, minha, katika hili jambo la maisha mabora, faasha ishatan hania, wakaishi maisha yenye kutulizana.
Wa hayya hayatan tayyiba, na mtu akahuika maisha yaliyokuwa mazuri, akapata maisha yaliyokuwa mazuri, akahuika muhuiko uliokuwa mzuri. Wa minhum man akhfaqa, na wako katika watu ambao yuko katika hawa ambao aliyekosa fiha kullaha, aliyakosa yote. Faasha ishatan ashiqa, akaishi maisha ya waovu. Wa hayya hayata tuasa, na akaishi maisha ya watu walioangamia. Kwa hiyo wa minhum man huwa baina baina, na wako katika watu wapo baina baina. Ina maana katika maisha bora wako watu katika makundi matatu. Kundi la mwanzo wale ambao wameyamiliki haya maisha katika sehemu kubwa na wakawa wanaishi katika maisha yaliyotulizana. Hili kundi la mwanzo. Kundi la pili ni wale ambao wameyakosa yote, hawana maisha bora, hawa wakaishi maisha ya watu waovu sana katika ulimwengu. Na kundi la tatu ni wale ambao baina baina, yani wapo kati na kati, kuna sehemu wameipata, sehemu nyingine mfano imeyakosa. Sasa sikiliza hizi sababu ili na wewe uwe katika kundi la mwanzo ambao wamemiliki zote. Anasema bihasabi ma wufiqa lahu, kwa mnasaba wa kile ambacho amewafikishwa. Wallahu almuwaffiq, na Allah ndiyo mwenye kuwafikisha. Walmustaanu bihi, na yeye ndiyo mwenye kutaka msaada. Ala kulli khair, juu ya kila khairi. Wa ala daf'i kulli shar, na juu ya kujikinga na kila shar. Na maana katika hichi kimalizio pia kuna nukta ilmia kwamba hata kama sisi tunatafuta maisha yaliyokuwa bora, lakini tunataka tujiegemeze kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndio anafanywa isti'ana, watu wanataka msaada kwake yeye katika kila khairi, na watu vile vile wanajikinga kwake katika kila shari. Kwa hiyo ukitaka maisha yaliyokuwa bora, lazima ulazimiane na hii dini iliyokuwa sahihi. Kuto kulazimiana na dini sahihi unajidanganya.